Hallelujah.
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 Hallelujah. Kuna watoto wa Mungu ndani ya nyumba hii.
There are children of God in this house.
Wanaweza wakasimama wakampigia Bwana Yesu makofi.
Stand on your feet and clap.
Wanaweza wakamshangilia Bwana. Sijasikia kelele za shangwe kwa Mungu wetu. Sijasikia, sijasikia, sijasikia. Ngoja kwanza. Wale wa kule nyuma sijajua ni watoto wa nani.
The ones on the back, I don't know whose children they are.
Nasema watoto wa Mungu mshangilie Bwana katika nyumba hii.
Saying the children of God, clap to the Lord.
Shout here. Shout here.
Shout.
Shout here. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Nasema piga kelele za shangwe.
Glory.
Yeshua.
Your hands to the Lord.
Yeye yuko mahali hapa kukuhudumia.
He is here to help you.
Yes, Lord.
And my beloved is the most beautiful among thousands and thousands. You are here, moving in me. I worship you. I worship you. You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are here, rearranging destiny. I worship you. I worship you. You are here, changing destiny. I worship you. I worship you. Hey. Waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God, there is who you are. You are waymaker, waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God, there is who you are. Waymaker, miracle, miracle working keeper, light in the darkness, my God, there is who you are.
Yes, Lord. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Sema Baba wa milele.
Say, Eternal Father.
Paza sauti yako, sema Baba wa milele.
Lift up your voice and say, Eternal Father.
Sema Baba wa milele.
Say, Eternal Father, I am here.
Niko mahali hapa. Ninahitaji neema yako.
I need your grace.
Ninahitaji mkono wako.
I need your hand.
Niko tayari Bwana.
I am ready, O Lord.
Niko tayari kusikia kutoka kwako.
I am ready to hear from you.
Niko tayari kuhudumiwa na wewe.
I am ready to be helped by you.
Mwambie Bwana niko tayari.
Tell the Lord I'm ready.
Leros debeleni masala bagai.
Tell the Lord that I'm ready.
Likashata parada barika.
Lord, I am ready to be helped by you.
Lika paradonse tebelenimos.
I am here and I am ready to be helped.
Mahali ulipo unaweza ukaomba zaidi.
Where you are, just pray.
Unapoomba anga lako linafunguka.
As you pray, your heaven opens.
Unapoomba njia yako inafunguka.
As you pray, your way opens.
Peleta payakatalabaya.
Pray.
Letota mama kaparadia. Mwambie Bwana niko tayari.
Say, Lord, I am ready.
Mwambie Bwana niko tayari, niko tayari.
Lord, I am ready. I am ready.
Peto zebratata payatalapia. Lita parabadabadabaya. Sio wakati wako wa kushangaa.
It's not your time to look around.
Ni wakati wako wa kuomba.
It is your time to pray.
Lile ambalo Bwana amekukusudia asubuhi ya leo, lile Bwana amekukusudia mchana wa leo, ukalipokea mchana wa leo, ukalipokea mchana wa leo, ukalipokea mchana wa leo.
That which God has intended for your life. That which God has intended for you. May you receive it this afternoon. Receive it this afternoon. Receive it this afternoon.
Ninaona uwezesho wa kiungu,
I see the empowerment of God.
uwezesho wa kiungu, ninaona uwezesho wa kiungu.
I see the empowerment of God. I see the empowerment of God.
Begin to pray, begin to pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Begin to pray, begin to pray.
Anza kuomba, Spirit world.
Kuna jambo naliona katika ulimwengu wa roho.
I see something in the spirit world.
Kuna watu wana kiu mahali hapa.
There are people who are thirsty in this place.
Kuna watu wana shauku mahali hapa.
There are people who are thirsty in this place.
Hatujaja hapa kushangaa wengine.
Stop looking at others.
Hatujaja hapa kushangaa wengine.
We did not come here to look at others.
Kuna jambo ambalo Bwana anataka kufanya kwenye maisha yako.
There is something that the Lord wants to do for your life.
Nataka tu inua mikono yako.
I want you just to lift up your hand.
Nataka tu umwadhimishe Bwana.
I want you just to worship God.
Mwambie Baba, niko mahali hapa.
So, Father, I'm here.
Mwambie Baba, kutana na maisha yangu.
Say, Father, meet with my life.
Kutana na maisha yangu.
Meet with my life.
Kutana na maisha yangu.
Meet with my life.
Leto pete leto sababaya.
Irato ramando robosika, Ikosha narababosa, Iramando robosa kadosa, Erarosa nama rabosa mariebo, Erababosa katako, Erapakete.
Shalare ramane Selelimo salina matena mamane. Shalabare. Selebeleni salaleta.
Glory,
Talamane imane tabayane.
glory, Jesus.
Shalale.
Glory to you, Jehovah.
Salimamane sili. Shalele kelaso tamamane. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Pele. Shalele mose nama. Salamalele. Ababa.
Hallelujah, Jesus.
Shalele se mama.
Hallelujah.
Aye.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Pendele sete. Shalabarido sede matende de. Keli la masini monda mande. Shala shala shala. Elelele mo sele monda mande. Shili gamande kesaya. Chala lila bo sede la mantala nia bo tabande le kebe na bo. Hele mesita kandende. Shalele kena mama de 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 salama de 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 sigi. Ninaona uponyaji, ninaona watu wanaponywa sasa hivi.
I see healing. I see people being healed right now.
Paluselemele kamamande. Palalia sute. Kaliamota mande kesini mama mande.
Healing is happening right now.
Talamamale kiribo. Lele kusele lele mandele mandele. Shalababadele bokosele metia mata. Reteke tele mama shalabaye. Shalabale. Shalabale. Ninaona watu wanaponywa.
I see people being healed.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Ninaona watu wanaponywa.
I see people being healed.
Ninaona vimbe zinaondoka.
I see tumors leaving.
Ninaona magonjwa yanaondoka.
I see sicknesses leaving.
Ninaona mapepo yanakimbia.
I see demons fleeing.
Ninaona majini yanakimbia.
I see demons fleeing.
Ninaona wachawi wanaachilia maisha yako.
I see witches leaving your life.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Lift up your hands to the Lord.
Kama uliingia mundani ukiwa ni mgonjwa, ninaona upako wa uponyaji.
If you entered while sick, I see anointing for healing.
Usishangae wanaofunguliwa.
Don't look around.
Usishangae.
Don't look around.
Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Something is going on in the spirit realm.
Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Something is going on in the spirit world.
Nataka utulivu, nataka utulivu.
I want calmness.
Kinachoendelea sasa hivi, sitaki ushangae.
What's going on right now? I don't want you to look around.
Sitaki ushangae.
I don't want you to look around.
Ninaona uponyaji.
I see healing.
Kale salamamandes. Pelikamane salamamamamande. Shama. Oh, Shama.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Aye, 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 aye. Kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu sasa hivi.
There are people who are being filled with the Holy Spirit right now.
Roho Mungu ananiambia kuna watu nataka niwajaze nguvu zao.
The Holy Spirit is telling me there are people I want to fill up with my power.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Ninaona mtembeo wa Roho Mtakatifu.
I see the movement of the Holy Spirit.
Kuna maisha ya mtu yanageuzwa.
Someone's life is being changed right now.
Ninaona watu wanaponywa.
I see people being healed.
Ninaona watu wanageuzwa. Ninaona watu wanageuzwa.
I see people being turned.
Nikaona kuna mtu mkubwa anatoka kule ndani.
And I saw someone great person is coming out of them.
Umeweza kufichwa kwa muda mrefu.
You are hidden for a long time.
Unatembea kwenye namna isiyo yako kwa muda mrefu.
You've been walking in a way that's not yours for a long time.
Ninaona kuna mtu mkubwa anatoka ndani yako.
I see someone great coming out of you.
Tayari ameshaanza kutoka.
Right now you're coming out.
Tayari ule ukuu umeanza kutoka.
Already greatness is coming out.
Can see, I can see.
I see, I see.
I can see.
I can see.
I can see.
Ninaona, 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 ninaona.
Ninaona, ninaona, ninaona. Inua tu mikono yako.
Lift up your hands.
Kuna wengine ni wanafunzi mko mahali hapa, lakini kuna ukuu uko ndani yako.
Some of you are students, you're here. But there is greatness in you.
Ninaona unatokea kwenye maisha yako.
I see it happening in your life.
Ninaona unatokea, unatokea.
I see it's coming, happening in your life.
Ninaona ukitokea, ninaona ukitokea.
I see it happening in your life.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Unachotakiwa kufanya ni kuinua tu mikono yako.
What you need to do is just to lift up your hands.
Ninaona mtembeo wa Roho Mtakatifu.
I see the movement of the Holy Spirit.
Tayari umeanza kazi mahali hapa.
Already they started is working here.
Tayari umeanza kazi mahali hapa.
Already they started to work here.
Tayari watu wanabadilishwa mahali hapa.
Already people are being changed right now here.
Inua tu mikono yako.
Lift up your hands.
Kuna wengine hapa ni watumishi wa Mungu hawajijui.
There are some here, your servants of God, you don't even know.
Kuna mafuta yanaachiliwa sasa hivi.
There is oil that is being released right now.
Utaangalia kinachoenda kutokea.
See what's going to happen.
Kuna watu wanaenda kukutana na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
There are people who are going to meet with power that is extraordinary.
Ninaomba nyinyi mnaosaidia watu muwe makini zaidi.
Protocol, be careful.
Kuna jambo linatokea.
Something is happening.
Ninaona mafuta kwa watu
I see oil on those people.
ni kama watu 9.
It's like 9 people.
Nikaona wanaume 4,
I saw four men
wanawake 5,
and 5 women.
na ni wadogodogo.
And they are young.
Hiyo anointing inaachiliwa mahali ulipo.
Then whole upako is being released where you are.
Inua tu mikono yako. Mafuta yanakuja juu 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 yako. Ninaona tayari yameanza kumiminwa. Tayari yanamiminwa kwenye kichwa chako. Angalia kinachotokea sasa hivi. Inua tu mikono yako. Bwana anakuchagua, Bwana anakuchagua. Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua.
Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuchagua, amekuchagua. Umechaguliwa na Bwana. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Ela mama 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 mama. Salama mama mama mama. Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu,
Bado watu watano.
muumbaji na usiku takatifu twakuabudu, mfalme
There are still 5 people.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
umeinuliwa juu.
Wewe inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa
Ninaona wanakamatwa na nguvu za Mungu.
juu.
I see the Holy Spirit taking hold of them.
Uumbaji ukusifu, watakatifu twakuabudu, mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa. Baba, umeinuliwa.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands high.
Nyamaza kimya mahali ulipo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Msalimie jirani yako.
Greet your neighbor.
Mwambie umebarikiwa.
Tell him you're blessed.
Nasema mwambie umebarikiwa na Bwana.
Tell him you're blessed by the Lord.
Amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
And then clap to the Lord Jesus.
Nani ana furaha kushinda wote humu ndani?
Who is happy more than anyone else in this house?
Sijaona mwenye furaha kushinda wote.
I have not seen the one who is most happy.
Amen. Mwambie jirani yako Mungu anayewazia sana maisha yako.
Tell your neighbor, God is thinking a lot about your life.
Oh, kama kuna mic iko on au kuna kitu kinaleta hii, unaweza mkaweka vizuri. Amen. Basi mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Amen. Tutaenda kujifunza kwa uchache,
We are going to learn in short,
lakini ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anataka uweze kukipokea.
but I believe there is something God wants you to receive.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako,
I worship God for you,
kwa ajili ya maisha yako, na ninakushangilia pia mbele za Bwana.
for your life. And I praise for God for you before the Lord.
Kama mimi nakushangilia, kwa nini usijishangilie?
If I'm praising God for you, why don't you praise Him?
Amen. Basi mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Amen. Nina mambo matatu ya kuyaweka hapa mbele kabla sijaendelea kidogo.
I have a few things to put before you before I continue.
Pia ninamtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wako mbele yetu.
I also praise God for the servants of God who are before us here.
Yes, Apostle Angelo,
Apostle Angelo
yes, pamoja na mpenzi wake.
And his beloved wife.
Amen, watatusalimia. Amen.
They'll greet us later.
Amen. Lakini Mungu alitupa neema ya kuwa na viongozi wa vijana.
But God has given us the grace of having leaders of the youth.
Ilikuwa ni siku ya mkesha mmoja ulikuwa wa mama.
It was an all night during the women's meeting all night.
Napenda pia niweze kuwaleta mbele yako uweze kuwatambua.
I would love to bring them forward so that you can know them as well.
Amen. Mwenyekiti anaweza akasogea wa vijana
The chairman of the youth, can you come forward?
wa Jesus Christ Miracle Church.
Of Jesus Christ Miracle Church.
Amen. Sijaona vijana wakipiga makofi.
Youth, can you clap for them? Clap for her.
Amen. Kama msema mpe mic. Mimi sijasema mpe mic, nimesema nawatambulisha.
I said I'm just introducing them.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap to the Lord Jesus for them.
Lakini pia na mwenyekiti mwingine
But also we have another chairman,
ambao watakuwa wanatenda kazi pamoja
and they'll be working together
katika idara hiyo ya vijana.
in this ministry of the youth.
Amen. Anaitwa Benjamin Joshua.
His name is Benjamin Joshua.
Unaweza kupiga makofi kwa ajili yake.
We can clap for him.
Sijaona kuna watu wana wivu humu ndani.
There are people who are jealous in this house.
Unaweza kupiga makofi,
Clap for them.
lakini unaweza ukainua mkono wako ukawaombea
But also you can lift up your hands, raise up your hand and pray for them in that position that God has given them.
katika nafasi hiyo ambayo Mungu amewapa. Siku ile ile ya Jumapili
During that time on Sunday,
tuliwaweka wakfu kwa ajili ya kazi hiyo.
they were anointed for that work.
Kwa hiyo ukiona wanazungumzia bali kuhusiana na vijana,
So if you see them,
wanakushirikisha kwa habari ya vijana,
if they involve you regarding youth,
hakikisha unakubaliana nao.
make sure you agree with them.
So Mungu anapomtuma mtumishi yoyote mahali fulani,
So wherever God sends his servant anywhere, he gives him a package.
anampa package, na hiyo package hawezi kutembea nayo peke yake,
And that package, it cannot work on his own with it.
anahitaji watu wa kumsaidia.
It needs people to help him with it.
So katika ile package sehemu ya vijana,
So in that package, in youth ministry, already God has enabled them, has empowered them.
tayari Mungu ameweza kuwapa uwezesho wao. Ningekuwa mimi ni wewe ningempigia Bwana Yesu makofi.
If I was you, I would have clapped for the Lord Jesus.
So naomba tuwashangilie tuna mkono wako.
So just lift up your hands.
Hebu ombe kwa dakika hii moja.
Pray for them for 1 minute.
Tamka neno juu ya maisha yao.
Speak a word over their lives.
Tamka neno juu ya utumishi wao.
Speak a word over their call.
Sisikii watu wakiomba.
I cannot hear anyone praying for them.
Anasema walipoinua mikono ya Musa
He said when they lifted up the hands of Moses, that's when the Israelites won.
ndipo wana wa Israeli wakashinda. So vijana, mkiwaombea viongozi wenu,
So youth, when you pray for your leaders,
kuna matokeo makubwa yatatokea mahali hapa
there are great results which will happen here for the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inueni tu mikono yenu juu kwa Bwana.
Just lift up your hands to the Lord.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hao.
Lord, thank you for your children here.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya mkono wako.
Thank you for your hand.
Ukawasaidie mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi.
May you help them. The chairman and his assistant.
Shikaneni mikono.
Orders.
Yes. Kanisa, unaweza kusimama.
Church, stand.
Inua mikono.
Lift up your hands.
Inua na huo mlioshikana. Inua na huo mkono wenu mlioshikana juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wangu hao.
Lord Jesus, thank you for these children of mine.
Tayari kwa ajili ya kazi yako,
Already they are anointed for your work, for youth.
kwa ajili ya eneo la vijana. Bwana Yesu, ninakuomba nguvu zako,
Lord Jesus, I ask you for your power, your manifestation, and your grace that enter them right now.
udhihirisho wako na neema yako ikaingie ndani yao sahihi katika ile sehemu ya utumishi ulioniitia.
In that place of ministry that you have called me for,
Neno lako linasema hawawezi kwenda watu wawili wasipopatana.
your word said that two cannot go together unless they agree.
Ninawapatanisha wao na roho yako,
I put them together with my spirit, I join them,
wakawe na matokeo sawasawa na baba yao wa kiroho.
so they can have results according to their spiritual father.
Ninatamka baraka kwenye maisha yao.
I speak blessings over their lives.
Ninatamka nguvu za Mungu zikaingie sahihi.
I speak power to enter their lives right now.
Nataka watu wawasaidie. Kuna nguvu zinaingia ndani yao sasa hivi.
I see power entering them right now.
Kuna nguvu zinaingia sasa hivi ndani yao.
There is power entering them right now.
Kuna nguvu, kuna uwezesho wa kiungu.
There is power, there is empowerment of God in them right now.
Kuna uwezesho wa kiungu.
There is empowerment of God in them right now.
Ninaruhusu ingie kwenye maisha yenu sasa hivi.
I allow it to enter your life right now.
Ninaamuru kaingie sasa hivi.
I command it to enter your life.
Ukawapeleke zaidi na viwango vyenu, zaidi na mipaka ya kule mlikozaliwa, zaidi ya mazingira mliozaliwa.
Take them higher than their levels, higher than the boundaries where you are born, more than the environment you are born.
Ninatangaza mkawe baraka.
I announce for you to be a blessing.
Pale mnaposema Bwana akawe amesema,
Wherever you speak, that will be the Lord speaking.
mtakusudia jambo nalo litatokea.
And you think for a thing and then it happens.
Mungu haangalii kwenu,
God does not look on your height.
anaangalia ile assignment ambayo ameweka kwenu.
He looks on the assignment he has put on you.
Nami ninaachilia baraka zote za vijana katika nafasi ambayo Bwana amewaamini,
And I release all blessings for the youth in the placement God has placed you in.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Take it in the name of Jesus.
Chukua, pokea.
Take it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Washangilie viongozi wetu.
Glory Jesus. Glory. Glory Jesus.
Mungu awabariki sana. Unaweza ukawapa hongera,
God bless you so much. You can give them congratulations.
unaweza ukawashangilia.
You can clap for them.
Ongeza makofi kwa ajili yao.
Add more claps for them.
Au hujawashangilia kanisa.
You have no clap for them.
Lakini pia tuna jambo la kuweza kuangalia vyeti vya ubatizo.
But also we have to look on the baptism certificates, their baptism certificates.
Dada pale unaitwa nani? Umevaa miwani?
Sister there with glasses, what's your name?
Kimbia.
Run to the front.
Unaitwa nani?
What's your name?
Eh? No, no. Umebadilika sana.
No, it's you. You have changed a lot.
Kwa nini Roho wa Mungu anasema nikuombee?
Why is Holy Spirit telling me to pray for you?
Mbona umebadilika sana?
You have changed a lot.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Lift mkono wako Bwana. Sawa, anasema nikuombee
He's telling me to pray for you.
kwa sababu kuna jambo linaenda kutokea kwenye familia yako wiki hizi mbili.
Because something is going to happen in your family in the next fortnight.
Yes, mtalia, lakini ni jambo ambalo Mungu ameliruhusu.
You cry, but it's something God has allowed.
Tunaposema kulia,
When we are talking about crying, we don't just mean funeral.
hatumaanishi tu msiba. Kuna mambo yanatokea,
There are things which happens.
unalia, lakini Mungu ameruhusu.
You cry, but God is allowed.
Kwa sababu hakuna mtu anayelia wakati wote.
Because there is no one who cries all the time.
Kuna mtu analia kwa muda.
Someone cries just for a time.
Anasema ndipo ukombozi utaingia kwenye nyumba yako.
And then that's when they say, when deliverance will come to your house.
Thank you Jesus. Ukamshindie mwanamke huyu.
Lord, may you give a victory.
Inua mikono yako kanisa. Kuna nguvu za Mungu zinaenda kule ulikozaliwa.
There is power of God going to where you are born.
Zinaenda kule ulikozaliwa.
It's going where you are born.
Zinaenda kule ulikozaliwa.
It's going where you are born.
Zinaenda kule ulikozaliwa.
It's going where you are born.
Bwana anasema anaondoa uchungu ndani ya moyo wako.
The Lord is saying He's removing bitterness from your heart.
Anaondoa maumivu ndani ya moyo wako.
He's removing pain from your heart.
Anaondoa uchungu.
He's removing bitterness and pain.
Anaondoa maumivu. Ninaona maumivu yanatoka kwa binti huyu.
I see pain leaving from this girl.
Ninaona kuna roho ya uchungu inatoka ndani yake.
I see this the spirit of bitterness leaving from her.
Kuna jambo linafanyika kwenye maisha ya binti huyu.
Something is happening in the life of this lady.
Mama, naomba mkumbatie binti. Huko anamfuta machozi, kumbatie huko anamfuta machozi.
Mommy Hanga, while you're wiping her tears away,
Kwa sababu huyu ndio mtoto wangu.
because she's your daughter.
Kuna jambo linafanyika.
Something is happening.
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 Nikaona kitu cha ajabu sana.
I saw something strange.
Nikaona watu wawili.
I saw two people.
Lakini hao watu
But these people,
wanapata hali kama ya kutaka kuchanganyikiwa.
they get like this feeling of being confused.
Hawajachanganyikiwa, lakini wako kwenye kiwango ambacho Ni kama wao wenyewe kabisa wanaona kabisa ninapoelekea ni kama nataka kuchanganyikiwa.
They are not confused, But where they are, they are in a place where themselves they say that like I'm heading to being confused.
Kwa sababu gani?
Why?
Nikaona kuna vitu vingi vinaota kwenye vichwa vyao.
I saw so many things growing on their heads.
Wako wawili
There are two of them.
vinaota kwa haraka sana.
They are just growing so quickly.
Na namuuliza Roho Mtakatifu hili nini?
I'm asking the Holy Spirit, what is this?
Anasema kuna roho ya ukichaa
He's saying there is the spirit of madness.
inataka kuwavaa wafu.
It wants to invade them.
Kimbilia cha chako hapa mbele, Mungu anataka kuwasaidia.
Run to the front because God wants to help you.
Ni kama anazidiwa na vitu vingi,
It's like they are overcome by so many things.
na kuna wakati na kichwa kinakuja ni kama kinauma, lakini kuna vitu vingi vinakuja anashindwa kucontrol.
And there is a time they even get headache and so many things come they cannot even control the things.
Mmoja wapo nikaona ni mwanamke, ni kama anajitahidi hata kupata usingizi, apate usingizi.
One of them is a woman, sometimes she cannot even sleep.
Roho Mungu anasema huyo anahitaji deliverance.
The Holy Spirit is saying she needs deliverance.
So najua uko hapa, kimbia.
I know you're here, come to the front, run to the front.
Mungu anataka kukusaidia.
God wants to help you.
Mungu anataka kukusaidia.
God wants to help you.
Wako watu wawili,
There are two of them.
bado mtu mmoja,
There is still one person.
bado mtu mmoja, na bado ninamwona ni mwanamke.
There is still one person. And I still see it's a woman as well.
Kuna kitu kinaendelea kwake.
There is something going on in her life.
Alafu kuna mtu ambaye anapata maumivu ya kichwa wakati wa usiku tu.
And then there is someone else. You get headache at night only.
Kitu kinachonishangaza naye ni mwanamke.
What surprises me, it's a woman as well.
Ikifika wakati wa usiku ndo anapata maumivu ya kichwa.
When it's night, that's when she gets headache.
Roho Mungu ananiambia ni kuna kifo cha ghafla kimeandaliwa kwenye maisha yako.
The Holy Spirit is telling me there is a sudden death that is being prepared for your life.
Lakini Mungu anataka kukusaidia. Inua tu mikono juu kwa Bwana.
But God wants to help you.
Kanisa, inua mikono yako.
Lift up your hands.
Mungu anaenda kuwafungua.
God is going to deliver you.
Kuchanganyikiwa kunaondoka.
Confusion is leaving.
Kile ambacho adui amekipanga kwenye maisha yako
That which our enemy has planned in your life is leaving.
kinaondoka. Huko kimya sana hapa kanisani.
It is very quiet in this church today.
Ni kama niende kanisa fulani la jirani pale.
It's like I should just go to a neighboring church.
Siona watu wanaomshangilia Bwana Yesu.
I don't see people just praising Jesus.
Mwambie jirani yako Yesu anajua maisha yako.
Tell your neighbor, Jesus knows your life.
Mwambie jirani yako Yesu anajua maisha yako.
Tell your neighbor, Jesus knows your life.
Mwambie mwenzio Yesu yuko
Tell your neighbor, Jesus is very near you.
karibu yako. Sio tunaenda kuombea. Inua tu mikono.
So we're going to pray for them.
Akati mimi ninaimba,
While I was singing,
Mungu atakuwa anawafungua.
God will be delivering you.
Ee Bwana uniinue kwa imani. Na kama hiyo roho ilikuwa inakufuatilia huko huko itaondoka.
And if the Spirit was following you,
Nipande milima yote, Ee Bwana unipande, Ee Bwana. Musician wako kama wako nje wafungie kabisa nje, wasiingie ndani. Milima yote, Ee Bwana unipa, Ee Bwana, Ee Bwana uniinue. Funga mlango leo, sitaki nisimame, nipande milima yote, Ee Bwana nipa, nataka ni press.
Pandishe zaidi. Oh, hapo
Inua mikono yako.
Anafunguliwa.
Milima na milima,
Imayo
Bwana, Bwana,
ipande
Bwana,
nao
kwa imani
kwa imani
nisimame,
isimame ipande
nipande milima,
imayo.
Bwana, nipandishe.
Mwanangu, kuna madhabahu ya kiganga.
Macha, there is an altar of witchcraft.
Hii madhabahu ndio inataka uweze kuchanganyikiwa.
This is the one which wants you to be confused.
It's like katika ulimwengu wa roho ni kama wanataka uwe mganga.
It's like in the spiritual world, they want to be a witch doctor.
Roho Mungu anasema anaenda kukufungua leo.
The Holy Spirit is saying it's going to deliver you today.
Kuna vitu vinatoka kwenye maisha yako.
There are things which are living your life.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho anasema hivi,
Because in the spirit realm is saying this.
ni mlango wetu.
It is our door.
Mizimu inasema ni mlango wetu.
The idols are saying that she is our door.
Na mimi nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana.
And I'm standing on the altar of the Lord.
Nasema mwanamke huyu ni mtumishi wa Mungu.
I'm saying this woman is the servant of God.
Wao wamesema ni mlango wao.
They have said that she's your door.
Mimi ninaomba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
And I'm saying this is the temple of the Holy Spirit.
Ninaruhusu nguvu za Mungu kwenye maisha yako sasa hivi.
I allow the power of the God in your life right now.
Ninaruhusu nguvu zikakufungua sasa hivi.
I allow the power to deliver you right now.
Zikakutenge kwenye hiyo madhabahu.
To separate you from that altar.
Zikakutenge kwenye hiyo madhabahu.
To separate you from that altar.
Zikakutenge kwenye hiyo madhabahu.
To separate you from that altar.
Sasa hivi kwa mamlaka ya Kristo.
Right now by the authority of Christ.
Sasa hivi kwa mamlaka ya Kristo.
Right now by the authority of Christ.
Inua mikono yako kwenye maisha yake.
Lift up your hands over life.
Malaika wanamsaidia.
Angels are helping her.
Angalia kinachotokea sasa hivi.
Look what's happening right now.
Anafunguliwa sasa hivi.
She's being delivered right now.
Kwa hiyo Mungu huwa anataka amfungue mtu ili aweze kuwa huru.
God wants to deliver someone so that they can be free.
Maana ukiwa huru, maana unaweza kutembea na Mungu.
It means when you're free, you can walk with God.
Hivyo mnavyofanya mnaweza mkaacha kwanza. Inua mikono yako mama, niangalie mimi.
Lift up your hands, Mama, look at me.
Niangalie tu mimi hapa. Inua mikono yako.
Look at me.
Paru sata baya. Mungu anakuweka huru leo.
God is setting you free today.
Mungu anakuweka huru sasa hivi.
God is freeing you today.
Mungu anakuweka huru sasa hivi.
He's freeing you right now.
Pokea uhuru kwenye maisha yako.
Receive freedom in your life.
Pokea uhuru kwenye maisha yako.
Receive freedom.
Pokea uhuru kwenye maisha yako. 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 Wewe ni wa Kristo.
You are of Christ.
Wewe ni wa Kristo.
You are of Christ.
Wewe ni wa Kristo.
You are of Christ.
Mizimu haina nafasi kwenye maisha yako.
Idols have no part in your life.
Ninaruhusu nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
I allow the power of God in your life.
Hiyo madhabahu ya kiganga haina nafasi kwako.
Let that witchcraft altar has no place in your life.
Mshikeni vizuri, kuna kitu kikubwa kinatoka ndani yake. Kama tunaona, fanya haraka. Fanya haraka. Ondoka kwa mwanamke, fanya haraka. Huyu ni mwanamke wa maombi. Unaweza kumwombea kanisa.
This is a woman of prayer.
Kuna vitu ambavyo ukiona leo uko salama,
There are things when you see today you're safe.
hujui nini kinatokea
You don't know what's happening
kwenye maisha yako siku ya kesho.
in your life tomorrow.
Unaweza ukamwombea.
Pray for her.
Kama tunaona, ondoka, toa. Inatoa hilo vazi la kiganga. Inatoa hilo vazi la kiganga.
I remove the garment of I remove the garment of witchcraft.
Inatoa hilo vazi la kiganga. Inalitoa kwa jina la Yesu.
I remove it in Jesus' name.
Nalitoa kwa jina la Yesu.
I remove it in Jesus' name.
Aya, vuka haraka, vuka haraka.
Come off.
Vuka haraka, vuka haraka.
Come off quickly.
Ninavua hiyo mamlaka.
I remove that authority.
Ninavua hiyo tabia.
I remove that character.
Ninavua hiyo tabia.
I remove that habit.
Ninavua hiyo tabia.
I remove that habit.
Anasema, naivua hiyo tabia.
I remove that habit.
Ninaivua tabia hiyo.
I remove that habit.
Ninavua hiyo roho ambayo nataka ifanye kazi kwenye maisha yake sahihi.
I remove that spirit which is
Ili akawe huru. Ninamtoa kwenye hiyo madhabahu.
I remove her from that altar.
Ninamtoa kwenye hiyo madhabahu.
I remove her from that altar.
Ninamtoa kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus, by the precious blood, I bought all kinds of nations.
Kwa damu ya thamani iliyonunua makabila mbalimbali. Amenunuliwa kwa damu ya Yesu.
It is bought.
Mizimu haina nafasi.
Idols have no place.
Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Ondoka. Wewe bado kuna vitu vingi kutoka. Power, yes. Ondoka, ninaondoa vazi la kiganga.
I remove the garment of witch doctor.
Ninaliondoa vazi.
I remove it.
Ninaliondoa vazi.
I remove it.
Out in the name of Jesus. Come out, ondoka. Hautochanganyikiwa. Bwana amekupa assignment ya vijana.
You will not be confused. If God has given you assignment for the youth, you will not get confused.
Hautochanganyikiwa. Hautochanganyikiwa.
You will not get confused.
Hautochanganyikiwa. Mwache. Warudishe ufahamu wako.
Restore mind.
Warudishe akili zako.
Restore our mind.
Warudishe fahamu zako na akili yako sasa hivi.
Restore your understanding in your right mind right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi. Kwa mamlaka ya Kristo.
By the authority of Christ.
Simama kwa miguu yako kanisa.
Stand on your feet, church.
Unajua tunaona kitu cha ajabu.
You know, I saw a strange thing.
Ni mtoto mdogo tu ambaye anaweza akala kinyesi kama akijui.
It's only a little child who can eat poo because she does not know.
Nje hapo lazima labda mtu alishwe.
Outside that, maybe someone be fed with it.
Kuna uchafu aliingiza ndani yako mwanangu.
There is that that they put in you, my child.
Bwana anauharibu sahihi.
The Lord is destroying it right now.
Bwana anauharibu sahihi.
The Lord is destroying it right now.
Bwana anauharibu sahihi. Bwana anauharibu sahihi. Mwacheni kabisa.
The Lord is destroying it right now.
Bwana anauharibu sahihi.
The Lord is destroying it.
Kila aina ya kinyesi
Every type of waste
kilichoingia ndani yako wakati wa usiku kuiharibu maisha yako yote,
that entered you at night to destroy all your life.
wakakutamkia wewe kuwa mtumwa.
And they spoke that you'll be a slave.
Leo ninatamka wewe sio mtumwa.
Today I'm saying that you're not a slave.
Ninatamka wewe sio mtumwa.
I'm saying you're not a slave.
Ninatamka wewe sio mtumwa.
I'm saying you're not a slave.
Ninatamka wewe sio mtumwa.
I declare you're not a slave.
Sio mtumwa. Kila uchafu wote walioweka ndani yako kuharibu maisha yako hauna nafasi.
Every dirt that they put in you to destroy your life has no place.
Shika tumbo lako, mikono yako miwili. Kama ondoka. Ondoka. Huyu mama amekuja na nani? Ninaona jini kali.
I see a bad demon.
Anakuja na nani?
Who did she come with?
Mwache, mwache, mwache. Anakuja na nani? Ni nani?
Who did she come
Kama, ondoka, ondoka. Kama, ondoka, fanya haraka. Mwache, mwache. Ondoka.
to? Leave her.
Ondoka kwa mama. Ni mamako mdogo.
My auntie.
Rasuke pele de mosh. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Ondoka. Ondoka, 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 fanya haraka. Jivue kwenye maisha yake. Jivue kwenye maisha yake. Jivue, fanya haraka.
Come off alive.
Ninaona mwanaume, lakini ni mwanaume wa kipepo.
I see a man, but he's a demonic man.
Ana watoto wangapi?
But your children, how many?
Watoto wawili.
Two.
Kuna jambo linaendelea kwenye maisha. Kanisa, inua mikono yako.
Church, lift up your hands.
Una uwezo ukaomba.
You can pray.
Mimi niko na ratiba ya kugawa vyeti.
I had scheduled to just give out certificates.
Mimi niko na ratiba ya kugawa vyeti.
I had timetable just to give out certificates.
Lakini kuna watu Mungu anataka kuwasaidia.
But there are people God wants to help.
Au tugawe vyeti.
Or should we give out the certificates for baptism?
Tukigawa vyeti tutafanya ya kwetu.
Huyu mwanaume anaenda kutoka kwenye maisha yako mama.
The man is going to live your life, my child.
Ninaamuru sasa akaondoke.
I command right now
Fanya kama tunaondoka. Ondoka. Come in the name of Jesus. Ndio. Ondoka. Ondoka kwa mwanamke huyu awe huru.
leave this woman so she can be free.
Fanya haraka, ondoka. Hapo huwezi kubaki kwa mwanamke huyu. Omba kwa ajili yako.
Pray for her.
Mwache, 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 mwache. Ndio. Karuseta barari salamani. Sharari salida monda. Hey. Mungu anamsaidia.
God is helping her.
Mungu anasaidia na watoto wake.
God is helping his children as well.
Mungu anamsaidia mwanamke huyu.
God is helping this woman.
Kwa sababu pia katika ulimwengu wa roho ninaona anaanza vitu vinakufa.
Because I see the spirit world, she starts things, then they die.
Anaanza vitu vinakufa.
She starts things, then they die.
Anaanza vitu vinakufa.
She starts things, then they die.
Anaanza vitu vinakufa. Anaanza vitu vinakufa.
She starts things, then they die.
Mungu anakusaidia mikono yako.
God is helping you. Lift up your hands.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ametokea Morogoro.
Where does she come from? Morogoro?
Eh?
From Kinyerezi.
Out, come out, ondoka. Ondoka, ondoka. Wewe ni mwanaume wa kijini, ondoka, fanya haraka.
Where a demonic man lives.
Ondoka, fanya haraka. Ondoka, fanya haraka. Ondoka, ondoka kwa mwanamke huyu. Ondoka, fanya haraka, fanya haraka. Ondoka, ondoka, jivue haraka. Jivue haraka kwenye maisha yake haraka. Jivue, fanya haraka, ondoka. Mwanamke huyu anawekwa huru sahihi, anawekwa huru sahihi. Anawekwa huru sahihi, anawekwa huru sahihi. Anawekwa huru sahihi, anawekwa huru sahihi. Paro setele pelia. Hakuna kifo cha ghafla.
There is no sudden death.
Kila uvamizi unaofanyika wakati wa usiku,
Every attack which happened at night,
kila uvamizi unaofanyika wakati wa usiku, sasa unaharibika, sasa unaharibika.
every attack which happened at night, right now is being destroyed.
Unaharibiwa juu ya maisha ya mwanamke huyu.
It is being destroyed over the life of this woman.
Unaharibiwa sasa kwenye maisha ya mwanamke huyu.
It is being destroyed over the life of this woman.
Unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa.
Destroyed, it is being destroyed.
Ninaona kuna vitu vinatoka
I see things are leaving her
kwenye eneo lake la kuwa mwanamke.
in her private parts.
Ninaona kuna spirits zinatoka.
I see spirits are leaving her.
Kato sepratika mosa likapaya. Peleso tola baika basaka baba. Thank you Holy Spirit. Please piga mara kichwani.
Asante Roho Mtakatifu.
Mara tatu. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Say, Lord Jesus, I love you.
Wewe ni mwaminifu. Njoo binti.
You're faithful. Come, young lady.
Njoo kimbia. Inua mikono yako. Umeokoka?
Are you born again?
Hujaokoka?
You're not saved.
Unasubiri nini?
What are you waiting for?
Maana maisha yako watayatesa sana.
Because they'll make you suffer.
Eh? It's Mungu akusaidie.
God help you.
Ondoka. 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 Ondoka, wewe roho chafu. Wewe roho chafu.
You dirty spirits
Unayecontrol maisha ya mtoto huyu.
who control the life of this girl.
Ondoka, fanya haraka sasa hivi. Fanya haraka. Ondoka, fanya haraka.
Leave her.
Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Fanya haraka, ondoka. Ondoka kwenye maisha. Kaja na nani?
Who did she come with?
Wow, unaona njoo. Unaona huyu mtu anakuja nao Mungu anawasaidia.
Only one did this woman brings, God helps them.
Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kuna wengine unawaleta kanisani.
That's why it's important for you to bring others to church.
Kwa sababu hujui nini Mungu anataka kuwasaidia.
Because you don't know what God wants to help them with.
Nilipomtazama binti huyu, nikaona mtoto mchanga mdogo amekufa.
When I looked at this girl, I I saw a very young baby die.
Nikaona kitoto kingine na kitoto cha tatu.
And then I saw another baby. And the third one.
Nikaona nauliza Roho Mungu hii ni nini?
I was asking the Holy Spirit, what is this?
Akasema amechukuliwa.
He said she was taken.
That's why kuna wakati anasikia ni kama mjamzito.
That's why sometimes she feels like she's pregnant.
Ataconfirm akiwa sawa.
She'll confirm when she's okay.
So kuna namna ambao wanatumia kizazi chake
So there is a way that they are using a womb so that they can birth in the darkness.
kuweza kuzalisha katika ufalme wa giza. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwana wa Mungu, sitotumika kwa mambo ya giza, sitotumika kwa mambo ya ufalme wa giza, maana mimi nimeokolewa, mimi nimeokolewa, mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Say, Lord Jesus, I am a human being. I'm a child of God. I will not be used for the things of darkness. I will not be used by the things of the kingdom of darkness. Because I'm saved. I am saved. I am saved by the blood of Jesus, by the name of Jesus.
Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya sasa hivi.
There is something God is going to do.
Ninaenda kuamuru kizazi chake kikaachiliwe,
Right now, I'm going to command a womb to be released.
kwa sababu hiyo hali ikiendelea kwenye maisha yake,
Because if that keeps on in her life,
hata akiolewa hawezi kupata watoto,
even when she gets married, she won't be able to have children.
na hata ndoa yake haitakiwi kudumu.
Even her marriage will not last.
Roho Mungu anasema anahitaji msaada.
The Holy Spirit is saying she needs help.
Inua mikono yako binti.
Lift up your hands, young lady.
Unaitwa nani?
What's your name?
Unaitwa Elizabeth.
Elizabeth.
Kuna wakati unasikia kama ni mjamzito na sio mjamzito.
There are times you feel like you're pregnant, but you're not.
Mara nyingi Mungu anakuweka huru.
God is setting you free.
Unaonaje leo umpokee Yesu?
Why don't you receive Christ today?
Yesu ndo habari ya mjini.
Jesus is the only news in town.
Haleluya. Yesu ndo kila kitu kwenye maisha yetu.
Jesus is everything in our life.
Ndio tunatamba naye, tunatembea naye na tutaondoka naye kwenda pale juu ambapo ametuandalia.
There, yes, we walk with him. We walk with him, we walk with him, and we will live with him. We will go there where he has prepared for us. Say yes, Jesus, glory.
Usikae kama mgeni hapa duniani.
Don't just sit as if you're a stranger on earth.
Mgonga na msafiri mwenzio wako.
Knock with your another traveler.
Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Mungu anamsaidia.
God is helping her.
Malaika wanarudisha kizazi chake.
Angels are restoring her womb.
Na wale watoto sio wa kwake.
And those children are not hers.
Mungu anaondoa historia kwenye maisha yake.
God is removing the history from her life.
Kaeni vizuri hapo nyuma. Kuna itatoka ndani yake. Kuna nguvu kubwa inatoka ndani yake sasa.
There is such a great power coming from her.
Kuna nguvu inatoka ndani yake sasa.
There is power leaving her right now.
Inatoka ndani yake sasa.
It's coming from her right now.
Kimbia, mtoto amekaa pale, kimbia, wewe kimbia. Kuna nguvu inatoka ndani yake.
There is power leaving her body.
I release power in the name of Jesus. Ndio, msimshike karibu yake. Kama ondoka, ondoka. Mzee. Nataka mtuombe kwa ajili ya mtoto huyu.
I want you to pray for this child.
Sema yeye Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus,
Tunaweza kuwaokoa wengine.
we can save others.
Wacheni. Yes. Out in the name of Jesus. Nataka muombe kwa ajili ya binti huyu.
I want you to pray for this young lady.
Katika ulimwengu nimeona binti huyu anapigana.
I have seen in the spirit world this girl fighting
Amekunja ngumi namna hiyo.
with her fist like this.
Kwa sababu kwenye maisha yake tu ya kawaida ana hasira kuliko unavyofikiria.
In the world saying. Because in her life she's always angry more than you can think.
Lakini sio yeye.
It's not her.
Nikamwona mtu ambaye ana umbo kama la kwake katika ulimwengu wa roho.
I saw someone who has a like image in the spirit realm.
Nazungumza hata ufupi.
I'm talking about even a height, I mean short.
Ni kama huyu mtu yuko nyuma yake.
It's like this person is behind her.
Roho Mungu akaniambia, muondoe yule mtu ambaye yuko nyuma yake,
The Holy Spirit told me, remove the one that is behind her.
kwa sababu ana size ndogo,
Because he has a small size,
lakini ni mtu wa zamani.
But she's of old.
Na Roho Mungu ananiambia huyu mtu hayupo duniani sasa hivi,
And the Holy Spirit is saying this person is not in the world right now.
lakini ni mtu wa jamii yake.
But she's someone from a family.
Be free in the name of Jesus.
Kuwa huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus. Ondoka. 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 Huyo ndo anatakiwa kuondoka, huyo anayelia.
That one crying is the one who's supposed to live.
Ondoka. Ondoka. Fanya haya. Come out. Ndio. Aje mwanamke mmoja, shika kwenye nyonga zake, mgeuzie mgongo. Kama tu nyonga, mwache. Kama tu nyonga zake. Kama tu nyonga zake. Inua mikono yako kanisa.
Lift up your hands, church.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Unajua deliverance ya mtu mmoja ndio deliverance ya watu wote.
You know, deliverance for one is for all.
Unabii wa mtu mmoja ni unabii wa watu wote.
Prophecy for one is for all.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Shuka chini kidogo kwenye kiuno chake kama hapa. Bwana Yesu, ninaharibu na kudhoofisha
Lord, I destroy and weaken
kila agano lolote lililowekwa kwa mtoto huyu.
every covenant which was put for this child.
Sasa ninaruhusu mamlaka ya kiungu
Right now, allow godly authority to remove that power.
ikaondoe hiyo nguvu. Ondoe hiyo nguvu sahihi.
Remove that power right now.
Hiyo nguvu ikaribike sahihi.
Let it be destroyed right now.
Ikaribike sahihi.
Let it be destroyed right now.
Pigie Bwana Yesu makofi, inaharibika.
Clap to the Lord Jesus, it's being destroyed.
Inaharibika, inaharibika, inaharibika.
It's being destroyed. It's being destroyed.
Inaharibika.
It's being destroyed.
Inaharibika.
It's being destroyed.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Binti, niangalie.